Of course kupitia katika Instagram ya The African Princess Nandy ameposti hiyo video ambayo umekuwa ukiiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, video ambayo ikimuonyesha Baba Naya Billnass aka Nenga akiwa akimbembeleza mtoto wake huku amembeba mgongoni, which is unusual. Wanaume wengi kubeba mtoto mgongoni tunajua inakuwa ni kipengele, si ndio hivyo? Sasa baada ya kumposti aliandika hivi: mwezi wa 12 ni mwezi wa baba na familia. Sema Billnass mshikaji wangu, ni bebe mtoto miezi 9, jina la baba ndo liwe mdomoni, sijapenda. Yani anamaanisha kwamba yani ni bebe mtoto miezi 9 tumboni alafu atoke awe anaita jina baba kabla ya mama, inakuwaga inauma, ndo alichokimaanisha Nandy. Sasa kwa upande wa Billnass baada ya kuposti hii picha ambayo unaiona pia hapo ambayo inamuonyesha kwamba amebeba mtoto wake, akaandika hivi Naya Bill, akamwambia alafu Naya Bill ukikua uimbe nani kama mama na kuandaa ukawe kama Kaila mwanangu, usije ukachukua akili za anko wako Idris. Sio, unaelewa? Sasa Idris Sultan baada ya kutaniwa hivyo kwamba asije akachukua akili kama za Idris, Idris alichokifanya kupitia katika akaunti yake ya Instagram, by the way, akaika hiyo picha kwamba eti yeye ndo amebeba mgongoni na Billnass. Of course nafahamu Billnass pamoja na Idris Sultan wamekuwa ni watu ambao wakitaniana sana kwa muda mrefu, washikaji fulani hivi wamekuwa wakitaniana taniana sana. So baada ya Idris kuposti hiyo picha, naona kuna baadhi ya mastaa ambao wamekuja ku comment hapa, akiwepo mtu mzima Linex Sande Mjeida, yeye alikuja akacheka akaandika mzee Shwaini Young Kacha, yeye alikuja akaandika kumbe vita bado havijakwisha. By the way, hebu tuambie hapo chini kwenye comment, umeonaje hiyo love ya Billnass kumpenda mtoto wake mpaka anambeba mgongoni? Au umeshawahi kumuona baba au babako au baby daddy wako alishawahi kuwa na hiyo tabia ya kumbeba mtoto mgongoni? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. By the way, mimi naitwa Zukusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.
Unanicheka? Unanicheka?